Kama una changamoto ya nyama za pua au una polyps sehemu yote ya mwili wako, unaweza ukapona bila matumizi ya dawa. Wisconsin Research Team ilifanya research na kugundua kwamba kuna vyakula ambavyo ukivitumia vinaweza vikafix. Wisconsin Research Team ilifanya tafiti na kugundua kwamba asilimia zote za polyps ama nyama za pua ama inaweza ikawa imetokea kwenye colons, inaweza ikapona changamoto hizi bila matumizi ya dawa, bila kufanya upasuaji. Na kuna natural remedies ambazo ningependa nikuelekeze kama unafahamu mtu mwenye changamoto hizi uweze kushare naye hii video, au wewe mwenyewe kama una changamoto hiyo uweze kuondokana na changamoto hiyo. Chakula cha kwanza ambacho inatakiwa uweze kuki add kwenye mlo wako, inatakiwa uweze kula diet ambayo ina wingi wa vitamin C. Ndani ya vyakula vya vitamin C kunakuwa na ascorbic acid ambayo ni acid ambayo inasaidia kuweza kwenda kuzalisha seli mpya na kwenda kuzalisha tishu mpya na kuweza kuondoa zile vimbe ama zile nyamanyama. Ni vyakula vyote, vyakula vya ascorbic acid ni vyakula vyote, jamii yote, vyakula vyote ambavyo vina ladha, matunda yote ambayo yana ladha ya uchachu. Matunda kama vile citrus ambayo ni jamii ya chungwa, limao, ndimu. Hivyo vyakula ukivila kwa muda mrefu, kama una changamoto hiyo ya nyama za pua ama polyps za sehemu yote za mwili, zina uwezo zikapona kabisa bila matumizi ya dawa. Pili, inatakiwa ujitahidi kwenye kula vyakula vyote vya nyuzinyuzi ambavyo unaifahamu, lakini vile vile wakati unakula hivyo vyakula jitahidi kunywa maji mengi kwa ajili ya kufanya mwili wako uwe hydrated na kuweza kusurvive vizuri. Lakini vile vile jitahidi sana kupata mboga mboga za majani. Kumbuka kwamba mboga za majani, zile nutrients zilizomo kwenye mboga za majani, hususan nazungumza jamii za mchicha na mboga zinazofanana na jamii hiyo, vile virutubisho vyake vinaathiriwa kama utaichemsha mboga ikaiva sana. Kwa kama unaiandaa kwa ajili ya kuweza kama kutumia kama tiba, jitahidi isiive sana na epuka pia kuiosha sana. Osha mara moja mara mbili inatosha, na ukiiva isiive sana. Lakini pia epuka ulaji wa vyakula vya kusindika, processed foods, junk food inachangia kwa kiasi kikubwa kutokea kwa changamoto. Epuka ulaji wa vyakula ambavyo vya kusindika na vyakula ambavyo vimekaangwa. Lakini pia epuka uvutaji wa sigara na matumizi ya kafeini na unywaji wa pombe kupita kiasi. Ukiweza kuyafanya haya, utaweza kuondokana na changamoto hiyo bila kutumia dawa ya aina yoyote, bila kufanyiwa upasuaji. Fanya hayo, then Mungu atakusaidia, utaweza kuondokana na changamoto hiyo uliyokuwa nayo.